Bwana, kwenye usiku wa tuzo za filamu Tanzania, aliyoko mbele yako ni Ben Kinyaiya. Bwana, ni aje bro?
Fresh, fresh, fresh.
Hongera sana kwa kuja hapa kwenye usiku wa tuzo za filamu. Labda una lipi la kuzungumza kwa Tanzania?
Hongera pia na wewe kwa kuja hapa kazini na nimefurahi. Nimekuja kuhudhuria tuzo na nawapongeza watu wote ambao wamefanikiwa kutoa tuzo hizi kwa sababu wamewekeza muda na malengo na hatimaye yamewalipa. Yeah.
Waigizaji wengi walioingia huko ndani wametoka na tuzo, lakini Ben Kinyaiya sijaona ukiwa na tuzo hapa mkononi. Labda kulikoni bro?
Sisi nafikiri tulichelewa kupeleka kazi.
Wakati waigizaji wenzako wanapokea tuzo ulikuwa unajisikiaje Ben Kinyaiya?
Mimi najisikia vizuri. Mimi napenda watu wanaofanikiwa, mimi napenda. Ni siku zote mimi napenda nafsi yangu iwe na furaha. Na ndio maana mpaka watu wananiambia wewe tunakuona sisi tangu wewe sisi tuko wadogo mpaka leo hii uzeeki, kwa sababu mimi siku zote sipendagi masuala ya stress. Napenda watu wafanikiwe. Hata mimi watu wakiniomba msaada kwa kile ambacho ninacho, kama nina ujuzi, nina ugawa, na maarifa nayatoa, na chochote ninachoa kile kidogo nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana nasema napenda mafanikio ya watu. Kwa hiyo nikiona fulani amechukua tuzo kwangu mimi ni furaha. Yeah.
Furahi kabisa.
Of course.
Kwa amani kabisa.
Na kabisa.
Kama upo kwenye, yani kama kuna dukuduku hivi.
Sina Wapi wewe, mimi sina dukuduku shehe.
Moyo unaumia hivi.
Hapana.
Okay, mchakato ambao umetumika kwenye kuandaa tuzo na kuwapata washiriki na utoaji wa tuzo zenyewe na jinsi ambavyo umezishuhudia, umeridhishwa na mchakato mzima?
Ya, nimeridhishwa kwa sababu ukitaka kujua mchakato ulikwenda vizuri, unajua kikao hiki cha baada ya tuzo ndio kikao cha fitna. Ungesikia bwana, mna bwana kitu yule bwana hapa, ungesikia maneno. Lakini ukiona watu wanaondoka kwa amani, wameridhika kwenye nafsi zao, wengine walikuwepo hapa wameshiriki, si bora sisi ambao hatujashiriki. Kuna watu wameshiriki kabisa na tuzo hawakupata, lakini wameondoka peaceful, kwa amani kabisa. Kwa hiyo ina maana mchakato ulikwenda vizuri na maamuzi ya kuwapa tuzo wale waliostahili yalikwenda sawa.
Okay, tulizungumzia hili hapa ambalo pia kwenye mitandao na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba maybe labda bodi ya filamu na utoaji wa tuzo haiwapi heshima kwa sababu tunaona hata hizi baada ya tuzo hatuoni achievement zingine za mbele ambazo washiriki ambao wanapokea tuzo wanakuwa nazo. Hatuoni zile endorsement kwamba tuzo mtu amepata sasa membrand. Tunaona kama labda bodi ya filamu inajinufaisha wao kwa kuwatumia nyinyi.
Mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu mwisho wa siku kwanza brand ya msanii inaanzia kwa msanii mwenyewe kabla mtu yoyote. Hapa tunaweza toka kupamba, ukitoka hapa unaenda unajisaidia nje pale, unatoa utupu wako, watu wanakuona. Haya, hapo utamlaumu nani? Utailaumu bodi au utamlaumu nani? Si unajilaumu mwenyewe kwa upumbavu wako, kuto kujua thamani yako. Ndio maana unafanya mambo ya aibu. Kwa hiyo brand inaanzia kwako kwanza kabla ya kuvuka kuja kwenye majukwaa kama hapa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hapo siwezi kumlaumu yoyote, namlaumu msanii. Kama msanii ajitambui, hata hapa umpe tuzo 10, anatoka hapo anakwenda kumesa brand yote, yani zile tuzo zote zinaonekana zina maana. Kwa hiyo kwangu mimi brand ni kwa msanii mwenyewe, sio kwa taasisi yoyote eti itumie muda wao na fursa eti kumbrand mtu. Hapana. Hapana.
Nadhani kwa nini kunakuwa kuna imani fupi, imani potofu kwamba tuzo sio halali walioshinda, kama Joti ameshinda ni zaidi ya mara tatu sasa, mwaka wa tatu unashinda Joti tu, lakini bado kuna zile imani kwamba hapana, hatuna imani na hizi tuzo, labda kuna mlungula hivi.
Labda nikuulize, tatizo ni kushinda mara nyingi ama uwezo? Hapo
wanajiuliza sasa, kwa nini ni huyu huyo mtu mmoja anafanya vizuri peke yake tu?
Jibiwa swali. Tatizo ni kujirudia tuzo ama uwezo?
Hapo tunaona ni uwezo wa mtu.
Aha, jibu unalo. Basi ana uwezo. Na ndio maana Messi ana tuzo 8 za mwanasoka bora wa dunia. Mwaka huu ujao unakuja 8. Akizipanga sebleni kwake pale paka kero. Mbona msemi? Hastahili anastahili. Nani mwenye uwezo zaidi yake? Niambie mtu mmoja tu mwenye uwezo zaidi yake useme huyu mimi na uwezo kuliko huyu Messi aliyechukua tuzo 8.
Hata akichukua mara 7 kama uwezo anao na ana afya nzuri ya kufanya kazi ikaonekana, kwa sababu sisi kazi zetu, uzuri wa kazi zetu ni kama mchezo wa football. Yaani unaonekana hadharani, sio chumbani. Kwa hiyo kazi yako inaonekana ile pale. Umechemsha, unaona sasa hivi hamna kitu. Au sasa hivi hapana, huyu afya yake sio, hawezi sasa hivi hata kidogo energy yake sio. Lakini kama una uwezo, chukua hata, achukue hata mara 5, hata mwakani akichukua, mimi kwangu mimi sawa, ana uwezo.
Hebu tufahamu, tangu uanze kuigiza Ben Kinyaiya, una tuzo yoyote nyumbani kwako? Hata ukirudi nasema ya tuzo ile nilichukua mwaka fulani kwa kazi hii.
Hapana, mimi naweza nikasema sina tuzo official. Lakini mimi naamini kwenye uwezo. Mimi najiamini mimi mwenyewe, mimi kama mimi. Kwa sababu sijitambi. Kazi yangu inaonekana. Ukitaka angalia Uba, Maisha Magic Bongo, chaneli 160 DSTV, Jumatatu mpaka Ijumaa, ndipo utakapojua kwamba mimi ni mnyama kiasi gani.
Okay, Beni, mmekuwa mkifanya vizuri sana na mmekuwa mkiuza sinema zenu na tamthilia zenu kupitia DSTV. Watu wanapokea kiukubwa zaidi. Lakini nyinyi ma regent, sawa, mnaonekana kwenye sinema, kwenye TV watu wanawatazama majumbani. Lakini mkija huku mitandaoni mmekuwa mkiferi. Kuna wadogo ambao wanafanya vizuri sana kwenye mitandao, wana namba nzuri nzuri kabisa kwenye views. Kwa nini nyinyi kwenye mitandao huku mnaferi?
Unajua sisi hatuwezi kufanana. Kuna watu wanapenda kujichetua. Nikisema kujichetua nafikiri mnaelewa. Na kuna watu kwa mfano kama mimi binafsi kujichetua, mimi unaweza usinione kwenye gazeti, usinione sijui nimechafua hali ya hewa, sijui usinione wapi. Hapana, mimi ni mtu ambaye niko chini ya carpet. Kazi yangu ndio nazungumza. Mimi naweza usinione hata mtaani huku. Mimi kwenda hata klabu ni mara moja moja. Kwa hiyo unaweza usinione ukija kuniona kama hapa kwenye tuzo kama hivi au wapi basi. Kwa hiyo inategemea na mtu anavyokwenda kwa pateni ipi, kwa mtindo upi. Mwingine anajichetua, mwingine anakwenda kwa mtindo wa skendo, mwingine sasa wengine skendo si hatuwezi.
Kuna namna yote kwamba waigizaji wakubwa mmekuwa mkiwaonea wivu au waigizaji wadogo ambao wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii hadi kwamba mnawekaweka maneno kwenye bodi ya filamu kwamba huyu dogo hajajisajili, mbona kwenye vyama vyetu hatumuoni? Hebu mkamateni, hebu mumuulize huyu.
Kwa mimi binafsi hapana, labda wengine, lakini kwa mimi na sijajua malejendari wengine kama wana tabia hiyo ya kuwa snitch madogo. Sidhani.
Okay, vipaji vipi unavitazama huko kwenye mitandao ya kijamii?
Sidhani.
Watu wanafanya vizuri YouTube. Ni wasanii gani ambao content zao wanaziweka kwenye mitandao ya kijamii Beni wanakuvutia, unasema huyu dogo kweli akiendelea akikaza atafika vizuri? Naamini unatazama huko.
Wapo wachache ambao nawatazama lakini sitaki kuwataja.
Hebu tuwataje na wenyewe wajisikie kwamba brother ana appreciate kile tunachofanya.
Babu nsubiri, hapana. Siwezi kuwataja. Wapo wachache.
Hata mmoja.
Labda kwa kumalizia malizia, unadhani kwa nini waigizaji ambao mlianza pamoja, wengine wanaonekana, wengine hawaonekani, wameingia kwenye mambo ambayo kidogo yameharibu kabisa tasnia yao?
Ndio pale pale ninapokuja kwenye swala la branding. Kila mtu ana namna yake ya maisha. Kila mtu anatoka alipolelewa. Kwa hiyo mimi kitabia siwezi kufanana na mtu mwingine. Kuna vitu fulani ambavyo tunaweza tukaenda sawa, lakini kuna vingine siwezi. Mtu mwingine ukimsema kidogo kwa sababu ya kosa lake anazira. Mimi ukinisema nikiona nimekosea nitaomba msamaha. Kwa hiyo inategemea na malezi ya mtu. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine anaamua kuchukua maamuzi yake binafsi ambayo anaona yanafaa, basi yeye ni kama yeye. Kwa hiyo siwezi, kwa sababu yeye amesema hivi na mimi nimfuatize, hapana. Kila mtu ana maisha yake mwisho wa siku.
Sawa, neno la mwisho kwa waigizaji wenzako.
Waendelee kukaza, wawe wabunifu na kila kitu kinawezekana, kwa sababu sisi wanasema tuna kipaji kuliko hata wasanii wa Nigeria. Lakini exposure, nimezungumza, nimetumia neno kidogo la kitwana.
Hiyo hiyo
Yani kuna ule ufahamu, sijui niseme kwa Kiswahili chepesi, wametuzidi kujitambua, yani wametuzidi kujitambua.
Nigeria.
Na ndio maana unaona kwanza ni matajiri, wanajua kubageni, wanajua kujithaminisha.
Mtu yani anakwambia kabisa mimi bila kiasi hiki mimi sichezi. Lakini sisi hapo hapo kwa sababu tuna njaa, kiambiwa hivi unasema he wallah. Lakini wao wanajua kujitambua, lakini sio kwa kipaji, kwamba twende kwa kipaji. Sisi wa Tanzania tuna vipaji vikubwa sana. Tuna vipaji vikubwa kuliko nchi yote ya Afrika Mashariki na Kati.
Je, tunavitumia vipaji?
Hatuvitumii ipasavyo. Tunatumia asilimia labda 40 tu ya vipaji vyetu. Lakini wa Nigeria wanatumia asilimia 80 mpaka 90 ya vipaji vyao. Na ndio maana unaona ni matajiri wakubwa. Yaani matajiri wakubwa na yani ni matajiri, nikikwambia matajiri mtu yani kumiliki bilioni 1, 2, 3, yani kwake ni kawaida tu. Lakini msanii wa Bongo kuwa hata na mtaji wa milioni 200 anaonekana tajiri mkubwa. Wakati hiyo 200 kwa msanii wa Nigeria ni pesa ya kula tu. Mtu anamiliki bilioni 2 na mamension manini magari makali, na umchukui, ukitaka kumchukua anakutajia bei, hana njaa. Utaki ondoka, sepa. Hivyo wanajitambua.
Bwana, huyo ni Ben Kinyaiya jamani.
Nawashukuru sana jamani.